Muomba mtu biti akanitumia, nikaingiza nyimbo. Kwa hiyo kupitia hilo neno tu hakuna kama yeye, basi nikawa nimepata kitu cha kuimba. Kwa hiyo mara nyingi huwa naimbia nikiwa studio, sio kwamba nimetunga.
Yaani idea inakujia pale. Kwa mfano umekuja studio, kwa mfano mimi ni producer. Umekuja studio, labda nikamtembelee bwana producer Mnene.
Ndio.
Umefika pale labda umekuta kuna biti, umelipenda.
Ndio.
Unakuta vinakuja tu wenyewe, mashairi yanakuja tu wenyewe.
Ndio. Mashairi yanakuja. Na kinachokuja lazima kije na neno la mstari wa Biblia. Kwa hiyo nafuatisha hapo hapo.
Lakini kwa wasanii wenzako wa nyimbo za Injili ushawahi kuandika?
Kwa wasanii wenzangu wa nyimbo za Injili nishai kuandika, nishai kumwandikia mtu ambaye yupo Arusha. Siwezi kumtaja, ila ni msanii mkubwa sana.
Naam.
Nilishai kumwandikia wimbo, nilienda studioni kwake, tukakaa, akaniambia kuna biti anataka nisikilizishe, nikalisikiliza, akaniambia basi unaweza kuimba, nikaimba, akaniambia hiyo nyimbo nimeipenda sana, nikamwambia basi unaweza ukaimba wewe, nisiimbe mimi. Kwa hiyo akaimba, tukafanya vizuri, mambo yakawa sawa, na mpaka sasa hivi anasikika sana Arusha, ni mtu mkubwa sana.
Hapo sasa unajua juzi kuna message ilitumwa hapa.
Ndio.
Isaya ana mke. Kivuruge ana mke.
Mimi bwana nimeoa, nina mke mmoja na nampenda sana.
Kwa nini umesema na mke mmoja?
Kwa sababu unajua kuna watu wanasema wanawake, yani ana mke mmoja lakini ana wake wengi.
Naam.
Mimi nina mke mmoja ambaye nimemuoa kwa ndoa kanisani na sijaoa muda mrefu, nimeoa mwaka huu.
Ubarikiwe.
Ya, nimeoa mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 30. Kwa hiyo nadhani bado sijafikisha mwaka, lakini tunapendana sana na mke wangu.
Bwana, na mimi nakualika.
Asante.
Tarehe 2, tarehe 20 mwezi wa 12.
Tarehe 20 mwezi wa 12.
Na mimi Mungu ajalie hapo. Naingia rasmi sasa kwenye ndoa.
Lazima tuje na tutakuandalia na nyimbo.
Mtu mnene kaoa.
Mtu mnene kaoa.
Bwana, tusikilize wimbo kwanza, nani hakuna kama yeye. Alafu tutakaporejea hapa nitakuja kuruhusu simu pamoja na message kusikiliza wadau nao wanasema nini juu ya nyimbo zako Isaya Kivuruge.
Asante.
Walipata kudari.